Ndugu mgombea Dr. Tulia Ackson, umegombea nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako kuna wapiga kura ambao ni wabunge, waheshimiwa wabunge wa bunge hili, na kupatia dakika 3 za kujieleza na kuomba kura, na waheshimiwa hawa ambao ndio wapiga kura wanaweza wakakuuliza maswali matatu kama yapo. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa fursa hii ambayo nimelipata mbele ya bunge hili tukufu niweze kuomba kura na ridhaa yao ili niweze kuwa kiongozi wa mhimili huu. Jina langu naitwa Tulia Ackson, nami kama wagombea wengine nimekuja ili niombe ridhaa yenu waheshimiwa wabunge, kisha taifa letu linapata maendeleo, basi mimi niwe nawaongoza, alafu wote tunaenda kwa pamoja kama wabunge. Pengine kinachonitofautisha na wagombea wengine ni kwamba mimi ni mbunge mwenzenu. Waheshimiwa wabunge, ninawaomba ridhaa hii nikiwa natambua kazi kubwa ya bunge, lakini pia kazi kubwa ya hayo mamlaka ambayo ninyi kama mtanipa ridhaa siku ya leo nitakuwa nayo. Sasa kwa sababu nimepewa dakika 3, sisi kama wabunge kazi yetu kubwa ni kuishauri na kuisimamia serikali kuhakikisha inapeleka maendeleo kwa wananchi. Na kazi kubwa ya spika ni kuliongoza bunge katika majukumu hayo ambayo bunge limepewa kikatiba. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mkinipa ridhaa ya kuwa spika wa bunge hili, nitaliongoza bunge hili kwa muktadha huo wa kuhakikisha waheshimiwa wabunge mnapata fursa ya kuihoji serikali kwa heshima na kwa busara na kwa kufuata kanuni zetu. Lakini pia waheshimiwa wabunge mtapata fursa ya kutumia haki yenu ya kuwawakilisha wananchi kuleta hoja zenu mbele ya serikali ili serikali iweze kuangalia vipaumbele inavyoweka. Lazima isikilize wananchi wanasema nini, na ninyi ndio wawakilishi wa wananchi. Katika uwakilishi wenu huo, basi kazi kubwa ya kwangu mimi mkinipa ridhaa itakuwa ni kuwapa fursa ya kutoa mawazo yenu ambayo mtakuwa mmeyatoa kwa wananchi, kwa sababu bunge kimsingi ni daraja kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo serikali, na hapa tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Yeye ni sehemu yetu kwa sababu ni kazi yake kufahamu wananchi wanasema nini, na yeye akishasikia humu ndani basi anajua kwamba wabunge wameleta mawazo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa machache hayo na muda wangu umekwisha, naomba kura zenu waheshimiwa wabunge ili nipate ridhaa ya kuwa kiongozi wenu ambaye tumeshafanya kazi wote kwa muda kidogo, kwa hiyo tunafahamiana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Asante sana Dr. Tulia Ackson, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa, mnayo nafasi ya maswali. Swali la kwanza atauliza Mheshimiwa Mrisho Gambo, alafu atakuja Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bunge hili lina wabunge wengi wa CCM na wananchi wanaamini kwamba ni rahisi wabunge kumezwa na serikali Na hivyo kushindwa kuikosoa na kuisimamia serikali. So swali langu, je, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tukikuchagua kuwa spika, unatuhakikishiaje kulinda heshima na hadhi ya bunge ndani na nje ya bunge?
Karibu Mheshimiwa Dr. Tulia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami nilijibu swali hili kwa muktadha wa majukumu yetu sisi kama wabunge, kama mhimili.